Hamjambo. Mko wazima?
Bas, walam. Mana in Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler mar Israel. Ratego waduoko ni erokamano. Ma en jatichni miwaro moganda mar Israel, ochung' e mbelewa ka kendo odwa wuoyo gi jatichni. Ruodh Israel kapok owuoyo, Nyasaye jadolo jal man mwalo. Iriwri kodwa kendo weche duto mabiro wacho bed ni in ema iwacho. Mana kuom yieni e nying Yesu Kristo Ruodhwa.
Hamjambo, nenda
Da.
Na wasalimu wote, hamjambo. Mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee Koani Odanga, nilikuachia ushukani, karibu tuambie kama umemaliza kazi alafu tuingie.
Asante, hamjambo.
Ya.
Mko wazima? Salimia mwenzako tu kuhakikisha kwamba mko sawa.
Wazima. Wazima.
Ya ujumbe wa siku ya leo tungefanya mambo fulani, lakini tuliona mpango tukasema hatuwezi kanisa leo tu nitampa mavazi tu na mambo mengine nitamaliza baadaye kwa ajili ya utamaduni ambao Waafrika wanafuata. Tukifanya kinyume, wanaanza kusema mbona hii kanisa inafanya mambo tofauti na vile tunavyoelewa. Kwa hivyo ibada itakuwa fupi tu kabisa, ni ya mavazi, lakini mambo mengine ya harusi na mengine tumeahirisha mpaka wakati mwingine yatakuja baadaye. Haifanyikangi hivyo, lakini kwa sababu ya hali vile ilivyo, lazima tufanye vile ilivyo. Sababu hata Yesu aliuliza watu kwamba siku ya Sabato haifai tufanye kazi, lakini kondoo wako ama mnyama wako akiingia ndani ya maji utakatalia kwa sababu kusaidia, kwa sababu ni siku ya Sabato. Mnanielewa kinasema? Kwa hivyo mambo katika kanisa, kanisa inapoendelea kuna mambo na situations zinatokea tofauti, na lazima tutafute jinsi tunaweza kusaidiana kiimani ili tusianguke na pia ili tusiharibu ile Mungu anataka. Na pia utamaduni pia kuna vile utamaduni pia unaingiana na mambo ya Mungu. Leo tu nataka kuzungumza mambo machache kuhusu Yesu alikuwa anafundisha mambo mbalimbali wakati wake. Wale watu wache kwanza ama watoke nje, sababu ni jambo ambalo Yesu anafundisha mambo mengi sana, tumeshika mambo mengi. Na jambo lingine ambalo amezungumzia kuhusu ni kwamba kumpenda Mungu wako na moyo wako wote. Hilo ni jambo ambalo ni ngumu sana, na moyo unazaa mambo mengi. Tukianza tunaanza kuhusu the heart, moyo una mambo mengi sana. Ni vizuri hapo tuangalie yale Yesu. Nataka kutoa tu mfano machache tu ambayo Yesu anafundisha kuhusu watu ambao inafaa tusikize mambo yao na tufuate yale mambo anatuambia, lakini hatufai tufuate mambo ambayo wanafanya. Kwa hivyo utasikia mambo mtu akwambia, mtu ako sawa, akwambia fuata yale amekwambia, lakini usifuate yale nafanya. Ako sawa. Na Yesu alisema hivi. Bwana asifiwe. Hamjaona watu wanasema hivyo? Hata nimepata kwamba saa zingine inakulazimisha ufundishe maneno fulani kwa sababu kwa wakati huo Mungu amekuchagua ni wewe utasema. Na labda hayo maneno unasema wewe ndio itakata pia. Kwa sababu inakuja kuwili, inakuja upanga upande huu na huu. Mambo ambao wewe mhubiri ndio utaanguka, ndio itakuangusha. Na itakuwa mwingine, lakini wewe ambao umehubiri yatakuangusha. Bwana asifiwe.
Mtu anaweza kuambia, hata nimesikiza, nimekuwa kiambia watu wengi kwamba usibabaike mahali watu wengine wako, kwa sababu hata pale Mungu anazungumza. Na nilikuwa naambia marafiki zangu wengi hapa sana kwamba hata katika walevi wanapenda kunywa pombe, kuna mmoja anawaambia mkunywe mkiwa chonjo, kwa sababu polisi wanaweza kuja anytime, ama wasemi hivyo. Mwingine pia nakwambia tukunywe, lakini tusilale hapa, twende nyumbani. So unapata kwamba hata katika walevi wenyewe kuna mwalimu hapo ambaye jambo linapotendeka anafundisha nini. Hata wezi wanapoondoka kwenda kuiba ama wakiiba, wanasema bwana, tufanye pesa itapatikana. Ukipatikana usiseme nilikuwa na wewe, kila mtu akufe kifo chake. Unaposema mtu akufe kifo chake, Yesu alisema kila mtu abebe msalaba wake. Mnanielewa kweli? I'm talking philosophically. Sasa mtu alisema kila mtu akufe kifo chake, kuna tofauti gani na msemo Yesu alisema kila mtu abebe msalaba wake? Ulienda kuiba, lakini ukipatikana unasema mlikuwa na wengine. Ha? Inafaa ubebe, kwa sababu hata ukisema wengine na wakupatikana, watakuruka, watasema sisi hatukupatikana mzigo wako. Wakati nilikuwa remand juzi, kulikuwa na mtoto mwingine mdogo hapo, alikuwa anatumika kwenda kwa nyumba, anafungua watu wanaiba. So alifungua nyumba nyingine na watu akaiba pikipiki. Nilikuwa namuuliza kazi yako ndio kanisa, mimi nilikuwa naenda mapema na time, alafu naingia kwa nyumba, wanapofunga mimi nalala chini ya kiti ama kiti ya kitanda, alafu nikishajua wamelala, ninaenda nafungua mlango, wanaiba ng'ombe ama wanaiba pikipiki. Lakini siku hii nilifungua mlango wakaiba pikipiki, na mimi nilikuwa na haja nichukue kitu kingine hapo ambacho nilikuwa nimeona, na kwa bahati mbaya walisikia pikipiki ikienda, na mimi nikashikwa. Sasa nikamwambia, na unajua watu mlikuwa wanabeba, mlikuwa wanafanya tena, akasema nimewasema siwezi kuwasema, nikiwasema utaniua. Sasa watakuwaje na huko ndani? Bwana asifiwe. Mnanielewa kile ninachojaribu kusema? Kuna mambo ambayo hutendeka katika hata imani ya Israeli au imani ya kila mtu. Pia tumekuja kwa kanisa, hatukuja kwa njia moja, hatukuja kwa kufanya kazi moja. Kila mtu amekuja na kitu kinafanya tunakuwa tofauti na mioyo yetu. Mioyo yetu, moyo wako ulipokuja, ulipoamua unaenda mahali fulani. Hata tunapooana, hata tunapozungumza maneno, mambo ambayo wewe unatoa kwa moyo wako ni tofauti na yale ambayo mtu anajibu. Hata ukinapomwambia mwanamke kwamba nakupenda, naye akujibu hata mimi nakupenda, hamsemi lugha moja. Mioyo yenu imetoa mambo tofauti. Sababu huyu anakupenda labda kwa sababu uko na nyumba, wewe unampenda kwa sababu labda yeye anatoka mahali fulani. So utapata kwamba neno love, I love you, na I also love you does not mean the same. Ni the same word, but mahali inatoka chemchemi, mahali inatokea kwa moyo, ya maana ambayo umepeana kwa neno na kupenda, na ni yule mwingine anayekujibu na kupenda, maana yenu ni tofauti, mpaka mkae chini mwelezane, unanipenda kwa sababu gani? Mimi nakwambia nakupenda bure. Kwa sababu saa zingine huwezi, ukiamua tunataka kumpenda mtu kwa sababu ya mambo fulani, utafaulu, sasa atakukosea. Kwa saa zingine mambo mengine unayawachilia, na unampenda tu vile alivyo. Ndio nasema kwamba nampenda lakini sijui sababu gani nampenda. Bwana asifiwe. Ukiamua lazima uandike kila kitu napenda mtu ndio umpende, na kuambia hakuna mtu atapenda mwingine, kwa sababu kila wakati utakosea. Lakini saa zingine unaamua unaachilia yale ambayo hayafai, na unaamua tu hata hivyo amenikosea, wacha nimpende alivyo tu vile alivyo. So unaambia mtu mwingine unampenda, anakuambia nampenda tu bure. Yes. Yesu alitupenda tu bure. Tunafanya kazi gani? Ndio akakufa msalaba kwa ajili yetu. Hakuna. Na alikuja hata kabla sijazaliwa, na hata wale ambao watazaliwa na wale walizaliwa mbele yetu, aliwapenda sote. Na that is the greatest love. Agape love. Kumpenda mtu sio kwa sababu amekufanyia kitu, unampenda tu. Unajihisi tu unampenda tu. Na kwa sababu ukianza kusema kwamba mtu afanye kitu fulani ndio umpende, hautaweza. Hakuna mtu atakaa naye, kwa sababu itabidi kila kitu anapofanya kitu afanyie kwa sababu anakupenda. Lakini nafaa ufanye vitu kwa sababu moyo wako unataka, sio kwa sababu umeshurutishwa na matendo ya watu wengine.
Kuwa na furaha haimaanishi mtu akufurahishe akwambie jambo nzuri ndio ufurahie. Hapana, unaweza hata kuwa na furaha bila mtu kuwa karibu na wewe, ama haiwezekani? Unaweza kuwa na furaha hata wakati mambo unapitia ndani ya mambo magumu, unaweza kuamua. Kwa hivyo kuna mambo ambayo moyo wako ukiamua kutenda, hata wengine wakifanya mazuri au mabaya hayakuhusu kwa sababu umeamua. Mambo fulani kama kwa imani, umeamua unataka kumpendeza Mungu, umeamua kwamba unataka kuwa Mkristo, umeamua unataka kuwa Mwisraeli, umeamua unataka kuwa Mkatoliki, umeamua hutaki kuoa, umeamua utaoa. Mambo haya yanatoka ndani ya moyo wako, ni mambo ambayo ni ya msingi kwa kila mtu, lakini mambo ambayo yanatoka ndani ya moyo wako yanafaa pia nawe ujue kwamba ni mambo ambayo yanazungumzwa kwako na Mungu, sababu Mungu anapozungumza na wewe, mahali anapitia ni kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Unawasiliana na Mungu kupitia kwa moyo wako. Kwa moyo wako lazima uwe moyo ambao hauna mawaa. Mambo ambayo umeamua kutenda yanatokana na moyo wako, kwa sababu hapo ndipo mnakutana na Mungu. Na mambo yanapotoka kwa moyo wako ni mambo ya moyo wako. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuzungumza nawe kama ndoto, ama unaona tu kwa vision. Mambo haya yakitokea kwako, nawe pia unawaeleza wengine. Kuna wale ambao wataona ni mazuri, kuna wale ambao ni mabaya. Lakini si mambo yote unaambia marafiki zako ama rafiki yako. Si mambo ya moyo wako yote inafaa uambie watu wayajue. Kuna mambo ambayo ni ya moyo wako ambayo ni kati yako na Mungu peke yake. Sasa unapowaambia watu mambo ambayo ni yako na Mungu, ukisema kwa wakati ambao haujafika, pia umekosea Mungu. Na kuna mambo mengine ambayo haifai useme hadi wakati wako utaisha. Bwana, mambo ambayo unastahili kuyajua wewe binafsi, ujue moyo wako unapokuwa na furaha, moyo wako unapokuwa na huzuni. Hakuna mtu anaweza kujua isipokuwa ni wewe. Kama una furaha, unaweza kuonyesha ukitaka, na unaweza kuwa na furaha na usionyeshe watu. Unaweza kuwa na huzuni na uonyeshe watu. Unaweza kuwa na huzuni na unyamaze na ujifanye huna huzuni, na hakuna mtu atajua, kwa sababu umeamua, hata kama nina huzuni sitatoa mambo yangu kwa watu wajue. So watu watakuwa wanafikiria uko sawa na hauko sawa. Mara ngapi ukiuliza mtu uko vipi, anakuambia niko sawa na hayuko sawa. Ama wewe hujawahi kujibu uko sawa na hauko sawa? Bwana asifiwe. Na kuna watu wengine huwezi kuwaambia mambo fulani, sababu najua ukiwaambia utawaletea shida. Shida yao itakuwa kubwa hata kuliko yako. Kwa hiyo unaamua hata kama ni mambo magumu namna gani, utakaa nayo wewe peke yako. Hutasema, kwa sababu ukisema yataharibu kitu kikubwa kuliko kama ungesema. Kwa hivyo tunapokuja katika imani na kusukuma imani, kuna mawaidha ambayo Yesu aliona na akaambia wanafunzi wake na wale ambao walikuwa pamoja, mnajua kwa wakati huu msiwe na mambo na mioyo mizito sana. Hawa Mafarisayo na wale waandishi wamekaa kwa kiti cha Musa na hamwezi kuwatoa pale. Kuna watu ambao ni viongozi wako hawastahili. Hata ingekuwa ni wewe unataka kuchagua, huwezi kubali wakae, lakini Mungu ameweka kuwa viongozi wako, na labda hawafanyi mambo vile unataka, kwa sababu si hawako pale wa kufanyia mambo vile unataka. Ama wewe uko kanisani, viongozi wafanye mambo vile unataka. Hata kuna viongozi ambao tuko nao kwa serikali wanafanya maneno nataka, lakini saa zingine wanakutesa, saa zingine wanafanyia mambo ambayo yakiwa mazuri ni ya kuwapendeza hao, au wanajua watafaidika, ndipo wanafanyia. Hata saa zingine wewe kwa nyumba yako unafanyia watoto wako mambo yote wanataka, unalala au mnasikiza? Bwana asifiwe. Unafanyia watoto wako mambo yote wanataka? Unafanyia mke wako mambo yote anataka? Na unafanyia bwana yako mambo yote anataka? Mbona saa zingine hufanyi yale anataka? Unasema no, no. Kwa sababu moyo wako ukiamua Hautafanya hata mtu akusukume, hata alete fedha akusukume akuweke kamba, hutafanya. Za moyo wako haujakubaliana kutenda yale ambao wamekushawishi au wamekuuliza utende. Kuna watu wengine anakusinya. Mara nyingi unaweza kukutana na mtu hajakukosea, lakini umtaki hata ukutana naye, hata akusalimia, unaona salamu zake kama ni sumu. Anakuambia mirembe, unajibu mirembe hiyo kwa njia ambayo, alafu unaanza kumsengenya. Sasa huyu alikuwa ananisalimia tangu lini tunasalimianaga na yeye? Ama mnaniona vizuri kweli? Tangu lini tunasalimianga na Bwana asifiwe.
Ne.
Na haja kutusi, amekuuliza tu mirembe. Ni cheo. Hivyo tu. Na umekasirika. Wengine anakuambia cheo na unasikia moyo wako unafunguka, unakuwa na furaha. Unajua moyo hauwezi kudanganya. Hata rafiki yako mkitokana naye saa hii, mkiwachana naye na arudi kama amesema maneno juu yako, moyo wako utakwambia hayuko sawa. Hujawahi kuuliza rafiki yako, ai bwana, leo mbona moyo wangu unakushuka? Na ukifuatilia vile moyo wako unasema, utapata umekushuka. Saa hizi akikwambia tena mahali mwambie uende, kwa sababu moyo wako umekuambia una kitu tunasema antenna ndani ya moyo wako, kuna antenna Mungu amekupa. Moyo wako umeambia saa hii huyu jamaa yuko sawa na mimi, inafaa uhepe. Na usipohepa wewe utajipata mashakani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu kulinda moyo wako kuliko vifaa vingine vyote. Na pia katika ulimwengu, mambo ambayo tutabebana nayo kwenda nayo kwa ulimwengu ambao unakuja ni mambo ambayo umeweka kwa moyo wako. Huu mwili utabaki. Hizi nyumba tunajenga kama hii. Saa zingine nikaa hapa najiuliza, najenga nyumba hii ya kifahari naenda kuiacha. Sasa nisijenge ama nijenge? Kuna mambo ambayo yanakuuliza ukiwa na vitu na shamba nzuri, unaanza kujiuliza, mimi nalima naamka siku za gani? Na sasa usipoamka nani atakupa chakula? Inabidi whether you like it or not, uamke ufanye kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni muhimu wewe kuona kwamba unaishi. Kwa hivyo unapoamua mambo ya moyo wako, neno la Mungu linatusaidia sana katika maisha ya mioyo yetu. Tunaanguka kwa sababu hatulipinga mashauri ya mioyo yetu. Tunafaulu kwa sababu tulisikiza sauti ya Mungu kupitia kwa mioyo yetu. Kwa hivyo jambo ambalo linaendelea katika maisha yetu, watu wengi hatusikizi mioyo yetu inasema nini na Mungu anatuambia jambo gani. Na Mungu anaweza kutuambia vitu kupitia kwa yale tunaona na yanakuja ndani ya mioyo yetu, kwa yale ambayo tumesikia. Unajua sikio lako ni tumbo inabeba mimba. Kama mjajua. Unajua vile sikio lako limeumbwa, ukiweka mtoto ndani inakaa kama ile sehemu mama mtoto wake anakaa. Ama hujui sikio yako ni sawa
Iko sawa.
na nyumba ya mimba, nyumba ya mimba.
Nyumba ya mimba ya mtoto.
Hamjajua? Mbona sikio lako linakaa kama mimba, nyumba ya mimba? Kwa hiyo yale ambao unaweka kwa masikio yatakuja kuzaa kitu. Ukiyaweka ndani sana, mambo yajae ndani ya masikio yako, hata kama ni umesikia kuua na uanze kufikia mambo kuua, utaua. Bwana asifiwe. Mambo unayosikia kwa masikio yako yatazaa, yatakuwa mimba na yatazaa kitu ambacho ulisikia, ambacho labda saa zingine ni muhimu kusema oh God, ni wema, unisamehe Mungu, kwa sababu yale maneno nimesikia kwa masikio yananifanya moyo wangu hauwezi kuwa na amani. Mambo umesikia kwa masikio yako inaweza kufanya hata usile siku mbili, hata siku tatu. Mambo umesikia kwa masikio yako, umekuwa na rafiki yako na umesikia maneno amesema, hata wewe unashindwa vile unaweza kuamka. Ulifanya maneno kisiri na umesikia watu unayajua. Kusikia unapata mimba kwa sababu masikio yako yamejaa.
Yamepewa mimba na yamesasa jaa na mimba, na sasa uko karibu kuzaa, na ukizaa yale ambao umesikia, yale umesikia yaliingia kupitia kwa masikio yako akaenda paka kwa moyo, unaweza kufanya mambo ambayo hayafai. Na ndipo tunaambiwa kwamba unapooa unakata sikio moja, unabaki na moja. Hata bibi pia anakata moja, anabaki na moja. Sasa masikio yenu inakuwa kila mtu ana sikio moja, kila mtu anakuwa na macho moja, kila mtu anakuwa na mguu mmoja. Sasa yule mguu mwingine wa yule mwingine ndio inajaa. Msiposikizana, unajua mambo si mazuri. And that's very important. So what Jesus say about wale ambao wamebakisha, wale ambao wamekaa kwa kiti cha Musa? Nitasoma kitabu cha Mathayo 23. Sitaki kwenda kusoma mstari mingi sababu ya mavazi ya leo. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Waandishi na wamekaa kwa kiti cha nani?
Cha Musa.
Musa alikuwa nani? Alikuwa nabii. Na anasema waandishi na Mafarisayo wameketi kwa kiti hicho. Sasa anatakaje? Yesu anasemaje? Anasema basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda. Wakiambia nyinyi maneno muyashike na kuyatenda. Let's go to the interesting verse ambayo uko pale. So kuna watu wengi ambao ni viongozi makanisani wameshika, wamekaa kwa kiti cha Musa. Hao ni Mafarisayo, hao pia ni waandishi. Yeyote ambao watakuambia inafaa uyasikie, uyashike na uyatende. But kuna tahadhari ambayo Yesu amesema. Unapokuwa ndani ya kanisa na unaona mambo hayaendi vizuri, ni vizuri wewe mwenyewe uulize na watu. Usije kuanguka ukashinda na safari na useme, oh, kwa sababu niliyaona. Yesu anasema hapa ya kwamba mtakayowaambia watakayowaambia myashike na kuyatenda, myashike na kuyatenda. Yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda. Let me go to the next verse. Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Nisikia hapo kweli? Kwa hivyo kuna baadhi ya viongozi wetu wanapofuata kuhubiri neno au wanapofuata kusema neno, tunaambia yote watakayotuambia tuyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao tusifanye nini? Lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuiguza kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matambua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabii. Bali ninyi msiitwe Rabii, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna baadhi yenu mnapenda kukaa mbele. Usipopewa kiti mbele unatoka umekasirika. Unasema mbona mimi nimedharauliwa? Ujue kama una moyo wa aina hiyo, kitu hicho kimemea ndani yako, kitakukosesha usiingie ufalme. Bwana asifiwe. Hata wengine wetu kuna viti special. King, nitakuona baadaye. Haya. Huyo ni baba yangu mzazi. Alikuwa anakuja kugundua kama Ninafanya kazi, kwa hivyo najua mshahara iko hapo. Hakuna wakati nitamwambia ati sikuwa na kitu, atasema bwana wewe ulikuwa na watu pale. Unaona, ulikuwa unafanya kazi. Okay, fine. Sasa kuna mambo ambayo yanafaa tuyajue katika maisha yetu. Mambo haya Yesu ametufundisha kwa njia nyingi sana. Mimi na wewe tuko katika ulimwengu ya sasa, tutakaa hapa muda mrefu na kuishi, lakini mambo ambayo umeweka kwa moyo wako, mambo yale ndio utaenda nayo kwa nyumba nyingine ya kiroho, ndio mambo hayo utabeba kutoka katika ulimwengu. Katika ibada ya leo ni ibada inayotusaidia kumjua Mungu sana na kumtendea Mungu yale ambayo anataka. Lakini kila mtu wetu, mmoja wetu ako na mambo, ana mambo ambayo yametoka kwa moyo wake. Ndipo hata katika kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza, mlango wa tatu, Timotheo kwanza mlango mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Huwezi kupewa askofu kama wewe mwenyewe hujatamani. Lazima uwe na hisia ya kusema sasa moyo wako. What makes watoto katika shule ama wewe mwenyewe labda katika familia yenu, wewe peke yake umejitokeza ama umetoka kwa familia yenu, unafanya maneno na una kazi ambayo watu wa familia yenu hawana, kwa sababu ulianza ku develop when you were small, you had an interest. Moyo wako ulipenda labda kuimba. Kuna watu wengine ambao sio waimbaji, kuna wale ambao hawapendi kuimba, wanaona waimbaji ni watu ambao hawafai. So mtoto akianza kucheza dances na kuanza kuimba, unaona haya maneno ni ya shetani. Bwana asifiwe. Na unashangaa sisi kwa nyumba yetu hatukuwa tunafanya hivi.
Amen.
Labda mwingine anaenda kanisani, nyinyi ni walevi. Labda nyinyi ni Wakristo na yeye anaenda kunywa sigara. Unashindwa yeye alitoa wapi tabia ya interest ya moyo wake tofauti na hiyo. Mwingine anataka kufanya jambo fulani. Saa zingine Mungu huwa anatukubalia tuwe kwa mambo ambayo tunataka kuyawacha na hatuyawachi. Kuna mambo mawili yanatokea. One, Mungu anaweza kukutoa katika situation. You know, situation ni your situation. God has the ability to change your situation anytime. But he can also refuse to change because he's looking at your heart. Mungu anaangalia moyo wako, na akiona moyo wako haujakuwa tayari, hawezi badilisha hali yako, kwa sababu anakuacha katika ile hali mpaka afanye kazi kwa moyo wako kwanza. Mnanielewa? Kwa saa zingine uko kwa hali fulani imetandaa, Mungu anaona moyo wako haujafikia hali ya mabadiliko, ili hata akikusaidia kutoka kwa ile hali utakuwa umebadilika. Kwa hiyo Mungu anakupa nafasi moyo wako ubadilike. Ukishabadilika na hali yako inabadilika. Kwa saa zingine umekwamia katika hali ile kwa sababu moyo wako umeshakuwa mgumu, na moyo ukiwa mgumu, na Mungu naye hawachilii mabadiliko, hawezi kubali, atawachilia ukae katika ile hali mpaka wakati utakubali umetosheka. Na ukitosheka, moyo utabadilika. Moyo ukibadilika, anakutoa katika hiyo hali. Mnanisikiza kweli? Kwa hivyo your heart is very important. God really anaangalia moyo wako sana kwa njia mbalimbali, kwa sababu yeye moyo wako ndio inabubujika na mema na mazuri. Moyo wako unaweza kuamua ufaulu au usifaulu. Na ndipo naona kwamba jambo fulani linaweza kuja ndani ya moyo wako utende, na ukilisema na halikuwa la watu wengine, hilo neno litakuwa tena. Na ndipo huwa tunaambiwa kwamba tafadhali, kama una jambo la kutenda kwa moyo wako, omba Mungu akusaidie ulitende kwanza, wacha watu walione kwa matendo. Sababu kulisema hakuna siku utafanya. Na yule malaika alikuwa amekuja kukusaidia ulitende, kwa sababu Mungu hataki uwe kama Waisraeli wengine, hakukuita kwa Waisraeli uwe kama mimi, anataka uwe wewe na mimi niwe mimi, na wewe uwe wewe. Bwana asifiwe. Nani alikwambia ati Waisraeli wote wa Nineve, sie, Kenya, haukuitwa ufanana na Waisraeli wengine, uliitwa kuwa tofauti.
Sasa kama unataka kufanya vitu kama vile mimi nafanya, na mstari Yesu anazungumzia, mwache hao wawe hao na nyinyi muwe nyinyi, wewe kuwa wewe. Kanzu ni ile, lakini si wewe unakuwa na matendo kama Waisraeli wengine. Mungu amekupa yako, amekupa moyo wako. Na ukijifanya wengine utaanguka, hutafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni nabii, kuwa nabii. Kama ni kupiga ngoma, piga ngoma. Kama ni driver, mpishi, fanya hiyo kazi. Huwezi kuwa kama Waisraeli wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
So hapana, kama Mungu anakuita kufanya kazi yake, hakuiti ufanye kama wengine. Unaona hata ibada yako inaenda tofauti na zingine, kwa sababu ni mtihani pande wetu, hata iko juu yako. Ufanyeje? Unataka kufanya kazi ya Mungu, mambo fulani hujafanya. Na ndipo nikachukua mstari ambao unasema kwamba yes, ni Sabato, haifai kufanya kazi siku ya Sabato, lakini ndama ameanguka ndani ya kisima. Na Yesu anauliza, ni vizuri kutoa au acha akufe? Na ukitoa umefanya makosa, lazima uadhibiwe kwa sababu umefanya kazi siku ya Sabato.
Hapana.
Na siku ya Sabato nafaa ufanye mabaya au mema.
Amen.
Na kutoa ndama ndani ya kisima ni jambo nzuri au ni mbaya?
Nzuri.
Kwa hiyo lazima sasa Sabato, hata kama imewekwa, Yesu akasema Sabato haikuwekwa kwa ajili yako, haikuwekwa kwa ajili ya Sabato. Sabato ni wewe unaweka, ni wewe unaweka Sabato, ni wewe unaweka sheria, ni wewe unaondoa sheria, ni wewe unafuata sheria, ni wewe unavunja sheria, ni wewe unakubali sheria, ni wewe unakataa sheria.
Sabato.
Na ndipo Yesu anaambia hao watu wakubaliane ya kwamba Mafarisayo na walimu wameketi kwa kiti cha Musa, na yale wanasema ni sawa, mnayafanya, lakini matendo yao hao msiyafuate. So ukiwa kiongozi kanisani na una watu wanafanya maneno ya Mungu kando na wewe, usikasirike, kwa sababu Yesu aliwatayarisha, aliambia hawa wako kwa kiti cha Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuona vile mambo yalivyo. Na having said, niwaambia kwamba moyo wako labda haujabadilika. Na kama moyo wako haujabadilika na Mungu anazungumza na wewe, inafaa uulize Mungu anataka nini, kwa sababu mabadiliko yako na maisha yako hayajabadilishwa, Mungu hajasikia maombi yako, na wewe unataka kubadilishia akupe nyumba kubwa ama akupe pikipiki, na kwa sababu uko na baiskeli, ama akupe jambo fulani, na moyo wako haujabadilika, my friend, hutatoka kwa hiyo baiskeli. Unanielewa kweli? Na hiyo nyumba yako ya nyasi hutatoka ndani, kwa sababu kama wewe una kiburi na uko nyumba ya nyasi, sasa ikupa nyumba ya mabati na utakuaje? Hamnisikizi? Bwana asifiwe. Uko na point 1 na uko na kiburi. Sasa akikupa point 3, akikupa eka moja, utakuwa mtu aina gani? Kwa hivyo saa zingine Mungu anaangalia wewe moyo wako ubadilike kwanza, ndio utolewe kwa ile hali umejipata ndani. Na kama uko hapo umekuwa ukijiuliza, mbona tu magonjwa yananipitia saa zote, mbona tu mimi ndio niko nyuma? Mungu anataka ubadilishe moyo wako. Fine. Wacha tuangalie examples kwa Biblia. Huyu mama ambaye anaitwa Hana alikuwa anamlaumu sana Penina, ati Penina yeye anamuonea, kuna watoto, yeye ana watoto. Hata Penina akicheka yeye anaona anacheka. Saa zingine ukipita mahali unafikiria majirani wanazungumza juu yako na hawana haja na wewe. Saa zingine wewe ndio unazungumzia kuhusu majirani, hata hawakutaji, hata hawajui kama unaishi. Inawezekana kweli wewe unashughulikia mambo ya mtu na hata yeye hajui huko. Na kuna wengine pia wanakushughulikia na wewe hujui wako.
Ama ni uongo? Kuna watu wanakufikiria sana day and night mambo yako, lakini hata wewe wafikirii, hata hujui kama wanaishi, lakini nao kila siku wanataka kujua ulikula namna gani, ulienda wapi, ulifanya nini, ulivaa namna gani, na wewe una haja hata kujua ulivaa nini, ulikula nini. Tena pia kuna wale wewe pia wanakufanya ulali na hawakufikiri, hata hujui kama uko duniani. Bwana asifiwe. Hao watu ambao wanakufanya wewe ulali ndio watakufanya hata wewe uweze kubadilishiwa hali yako. Kwa mfano tu niende tu nimalizie, sababu naweza kuzungumza mpaka kesho. Hizo ni kazi yangu, labda mimi naenda mahali pengine. Hiyo hii kazi ya kanisa ndio kazi yako, kuhubiri ndio kazi yako, kufundisha ndio kazi yako. Sasa tukaanza tu kufundisha wengine, mtaanza kulala hapa. Sasa ni kazi yangu, naipenda, inatoka kwa moyo wangu, si kazi ya kulazimisha. Ukilazimisha kazi ndio unaona inakuwa ngumu, hata ukapo dakika moja inakuwa ni ngumu. Lakini ukifanya kazi ile Mungu ameweka ndani ya moyo wako, ulipwe usilipwe, huko unahisi tu sawa. Ndio sasa Mungu amekupa kazi ya kufanya, unajilazimisha kwa hiyo kazi, mwambie akupe kazi yako. Umejilazimisha kwa sababu ya watu wengine, lakini Mungu akikupa an interest in your heart na akupe what belongs to you, ulipwe usilipwe, unapofanya hiyo kazi unapata raha ndani. Huyu madam ambaye alikuwa anamwambia Penina, anamwonea wivu Hana, alikuwa anaomba kila wakati maombi ya kudhuru, ya kumdhuru Penina. Akiona vile Penina ako na watoto anajisifu, anaomba hata Penina hao watoto wote wakufu, ubaki bure kama mimi. Sasa alikuwa anaona naomba maombi mazuri, lakini kwa Mungu yale mambo ambayo Hana alikuwa anatoa kwa moyo wake yakimwendea Penina hayakuwa maneno ya kupendeza Mungu, na kila wakati alikuwa yanafanya Hana anapata wasiwasi, magonjwa yanamkula, hawezi kulala, hawezi kufanya kazi ya Mungu, yakaafect yeye, kwa sababu yale tu anatoa kwa moyo wake yakizungumziwa kuhusu Penina hayakuwa maneno ambayo yalikuwa yanaambatana na vile Mungu anataka. Na Mungu naye akajua, mimi ndio nipa Penina watoto, mbona Hana anamuingilia? Hiyo nyumba ndogo Mungu ndiye alikuwa, hiyo nyumba kubwa Mungu ndiye alikuwa, hiyo shamba lako Mungu ndiye alikuwa. Na mwingine halali anakuonea wivu kwa shamba lako. Sasa Mungu anashangaa, sasa huyu hata akiomba hiyo shamba ukufe ndani, Mungu anashangaa, wewe naomba mimi ndio nipa huyu shamba. Mimi nienda kulala kuja kwa hii ajili ya hii shamba. Mchungaji akasema habadilishi kitu, ni shamba mara. Hata akasema kitu. Alisema tu, msimu nilikuwa kwa wiki tatu. Ati nimeiba shamba. Nimeibia kanisa shamba. Nimejenga ndani ya hiyo kanisa. Nimeibia kanisa shamba. Na katika hiyo shamba nimeibia kanisa, nimejenga hapo kanisa. Yaani hii ndio wanaita kanisa. Naona hii ndio mkoraji. Bwana asifiwe. Na ni shamba langu maji. Sasa nashinda shamba langu lanipeleka Kodiaga wiki tatu. Sio la mtu mwingine. Na wanasema ni ya kanisa. Nini shamba ya kanisa? Sasa mimi mlisikia kumeomba tu mlagai. Askofu mlagai. Wanaibia watu mashamba. Sasa mimi malaika kusikia. Sasa naona mambo haya hayakunitisha kwa sababu moyo wangu nilijua wanasema uongo. Sana kabisa. Na wamepambana, wamepeleka mahela nifungwe. Au nikifungwa ndio waingie wapate Israeli. Wanalalia mimi nje, wanaona nikiwa nje hivi hawezi kuhubiri. Na mimi sijakuwa na haja ya kujua wanapata sadaka wapi, inaenda wapi. Watu ambao wametoka hapo, sijawahi kuulizia sadaka hii inaenda wapi. Sina haja na kwa sababu wale niko nao hata wewe wakikuchinjia kuku yote moja ati ukule peke yako, utaweza? Sasa mimi nataka vitu gani huko nje?
Na wewe je, mbona kitu gani kusumbua kwa jirani yako au rafiki yako? Ati ako na kitu wewe moyo wako unasumbuka. Unasumbuka, huwezi kulala. Hana alipokuja kugundua ya kwamba si Penina ndio mwenye uwezo wa kujizalisha, akataka kujua Penina anatoa wapi watoto, na akapata anza Penina Mungu ndiye amempa, na akapatia maombi akasema, Mungu, vile ulimpa Penina watoto, hata nami nataka tu mmoja, na huyo ukinipa mimi nakurudishia. Mungu akasema hapo hapo ndio moyo wangu umefanya nini?
Amen.
Umebadilika. Sasa nitafanya maneno.
Maneno.
My friend, wewe kama bado uko mahali pale na hujabadilisha moyo wako na nia yako na una bado unazungumzia kuhusu wengine, Mungu atasema bado hujajifunza. Lakini wakati unagundua kuna yule Mungu, nakwambia utatoka hapa kama roho yako imebadilika, na vitu ambao ulikuwa unafuatilia utaona tu ni useless. Nothing. Ulikuwa unaomba kwa maombi useless, na moyo wako utakuwa free. Hata mtu akipita vitu vingine, hata kama amekula nini, unajua aliyempa atakupa wewe kesho. Hata kama si kesho, kesho kutwa utapata.
Amen.
You live in the hope ya kwamba yule aliyepeana, wewe ni kuona tu Mungu, shukuru yeye kwa vile amepeana. Sasa Mungu, kama unaweza kunipa vile ulimpa fulani, na Mungu anasema, anaangalia moyo wako, anapata huna maneno, mbona asikupe? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ndugu zangu, vile mmekuja kunitembelea nimefurahi, tuko pamoja na nyinyi, nami nimejaribu kuambia kwamba kuna jambo ambalo labda linaendelea kwa moyo wako, jambo ambalo limekusumbua kwa miaka, mabadiliko hayatokei, mabadiliko hayafanyiki, unaanza kulaumu wenzako, unalaumu ndugu zako. Mimi wakati nitoka pale kwa sel waliponifungulia sasa, kasema Mweresa, tunakupa fine. Unajua kesi ilikuwa criminal. Chai kusikia kwa kesi ya criminal ikipeana fine. Ninauliza nini? Wewe ni criminal, wewe ni jambazi. Inafaa ukae na watu kweli? Inafaa niye nimeenda koti yako.
Yes.
Sasa nafanya nini kati yetu? Ati nimeiba shamba langu. Niwekee criminal. Bwana asifiwe. Mwingine alikuwa anasema tuambie tu ukweli.
Amen.
Nikamwambia okay. Wacha niwaulize ukweli. Wewe nani ako na form zile alijaza alipojaza kipande ID yako? Uko na hizo forms?
Hakuna. Hakuna.
Sasa mimi niko na hizo forms za zile nilijazia shamba.
Yeah.
Niko nazo. Sasa unaona hiyo ni jela straight. Na unajua kwa nauliza sema yes or no.
Amen. Oh, no, no.
My friend, you say yes or no.
It's
Uko na form za shamba lako?
no.
Uko na form ya ID yako? No.
No.
Sasa unaenda wapi?
Jela.
Siko yako. Sasa maswali kama haya unataka kuniambia oh nilipa. Ngoja siku yako wakati atakuuliza utoe ushahidi mahali fomu za ID yako iko, wakuulize sema yes or no. You have it. Sasa mwambie na hapo nitasema nimemaliza. Nawachia judge. So ulisema no. Sasa mbona ungoje? Tupeleke. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nami nikachukua ujasiri nikasema Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila
Waliomba mlango wa gereza ilifunguka, mlango wa gereza ikafunguka
milango. Nilikuwa naambia watu kwamba sasa mimi nikiimba wimbo huo niko sawa, wewe unaimba uko sawa, wewe utaingia huko na unaimba wimbo Paulo na Sila.
kabisa.
Na Mungu alikuwa anataka niende huko, hata mkiimba ninaimba kwa wimbo nimejua.
Unajua?
Sasa nilipotoka huko wakashindwa kunifunga kwa sababu ilikuwa propaganda. My friends, wale kufanya propaganda usiogope. Sababu Yesu alisema msiogope mnapowekwa mbele ya hakimu. Mtasema nini? Msiwe na wasiwasi, kwa sababu Roho atawaambia yale mtasema. Ilikuwa tu nikiomba nanyi pia, hata mlikuwa mmeshindwa kwanza kuomba, si mliomba? Watu wakaombea askofu wetu ameenda Korea. Watu walikuwa hata watu walikuwa waombi, waliniambia waliomba, hata chakula nikataa kuingia kwa sababu wananiombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu Mungu alitumia nafasi ile mahali ambapo tulikuwa, akaona he must cause Waisraeli warudi kwa mstari, na ndipo akaona nifanye kitu kwa askofu mkuu, labda huyu ndio wanaweza kujua ninataka warudi kwangu.
Sasa mimi nikaenda huko. Ujue mimi sina shida. Huwa naambia watu kwamba mtu ambaye ni mgonjwa ndio ako sawa kuliko yule ambaye si mgonjwa. Kwa sababu mgonjwa akiwa mgonjwa, mimi huwa nasema afadhali mimi niwe mgonjwa ndio mnilinde. Nikiwa mgonjwa utaenda kutafuta chakula, utanitafutia daktari, unatafutia gari, na mimi niko tu sawa, niko hapa nangojea unifanyie kazi. Sababu niko na raha. So ukiona kwamba mgonjwa anateseka, mgonjwa ndio ako na raha. Bwana asifiwe. You must look at things differently. At wewe ambaye ni mgonjwa, na nani anaweza kuamua ati mimi nitakuwa mgonjwa? Muamui, unajipata tu umekuwa mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa mgonjwa hawezi kuamua anataka kuwa mgonjwa, anajipata yeye ni mgonjwa. Aliyeamua yeye mgonjwa ndio anajua kitu gani anatafuta. Lakini mtu akiwa mgonjwa na wewe bibi, mipango yako yote itaharibika. Kama bwana yako amekuwa mgonjwa, huwezi kwenda mahali ulikuwa unataka kwenda, na huwezi kukaa huko kwa masaa unakaa. Hata bibi yako akiwa mgonjwa, huwezi tena kwenda vile bwana vile ulikuwa unaenda, na pesa zile ulikuwa umeficha utatoa, na usipotoa utasema hala, bwana yake anazurura na bibi yake ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Bwana asifiwe. Sasa unaona yule mgonjwa anaharibu bajeti yako.
Amen.
Mgonjwa naye anajijua, hajijui. Kwa hata mimi wakati nilikuwa Kodiaga, hata sikujua niko Kodiaga. Nilikuwa tu na raha zangu, naona tu falme. Na kuanza kuimba wimbo wa Paulo na Sila. Nikaanza kuimba, askari sema, "Hey wewe, wacha. Watu wakitoka hapo takula wapi?" Maskari nao pia hiyo wimbo si mzuri kwao. Walikuwa wananiambia, sasa wewe unatuimbia hapo huo wimbo, hao wafungwa wakiondoka wote, sisi tutakula wapi? Kazi yetu imeisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe uweke moyo wako kumpendeza Mungu. You do God's will. Na ukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu naye atakutendea. Na ndipo tu saa hii nawakumbusha tu, saa zingine hali yako hiyo imekataa kubadilishwa na Mungu kwa sababu moyo wako haujabadilika. Lakini wakati utafika na kubadilisha na kusema yes in my heart, I now change, everything will change. Hata your situation will change. Mungu awabariki.
Haleluya.
Haleluya.
Archbishop Profesa ametufundisha neno ambayo liko muhimu, roho yetu iwe mbele ya Mwenyezi Mungu, na tutabadilika na Mungu atakuwa pamoja nasi. Tena nimesikia kama anatufundisha pale mahali alianza kuzungumza kufundisha jambo ambayo amefundisha, ambayo Yesu aliambiwa watu ndani walikuwa pale kwa mkutano, ama aliambia wanafunzi wake mambo ambayo Wafarisayo wanamwelezea, msikie, lakini matendo yao msiipate. Hapo iko jambo ambayo iko muhimu ambayo Yesu alizungumza, tunasikia lakini matendo tusiipate. Na wakati alianza kusimama tu alizungumzia jambo ya kusema, mtu akikwambia usikize mambo yangu na matendo yangu usiipate, utakubali? Sisi tukasema hapana, hatuwezi kubali mpaka matendo yake yawe mazuri. Mafunzo ambayo umempa sisi wote tumekuwa katika hii mikutano na tumekuwa katika hii mafunzo. Kwa hiyo naomba hapo ndio abakie akifanya kazi ambayo iko mbele yetu. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya mafunzo ambayo wewe mwenyewe umempa Profesa Archbishop kuhani wetu kutoka katika kitabu cha Mathayo. Mungu mpe sisi fahamu ya kushika hiyo mambo na kuyapata. Zaidi ya hayo, Mwenyezi Mungu utusaidie tupate sheria zako na tupate amri zako na tupate neno lako Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe hatuna uwezo sana, lakini msaada utatoka kwako ya kumpa sisi fahamu. Na kuhani wetu Archbishop, Mungu wetu mwenyewe atampa ya mambo zaidi ya kutufundisha, na sisi pia tuisikie, kwa sababu matendo yake bibi iko sawasawa, mafunzo yake iko sawasawa.
Mungu wetu, mpe sisi roho ya kufahamu ya kushika haya mambo itusaidie. Mungu nakusihi usikilize haya maombi ifike mahali ulipo, ambayo singeweza kuomba katika hiyo Injili. Roho Mtakatifu ataombea kila mmoja na kumlinda na kumpa yeye zaidi roho ya kufahamu mambo ambayo tumefundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi wote ambao tuko hapa tumepata baraka. Amen. Kwa njia ile ama njia ile. Bwana asifiwe. Hata mimi nimeona labda kuna kitu nilikuwa naomba, lakini kwa sababu naona mwenzangu wako nayo nilikuwa namuonea wivu. Biblia imeniambia hapana, Mungu aliyempa ana uwezo wa kunipa mimi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu aliyeandaa ugeni wa Pamo leo ataandaa ugeni wako kesho, na hata ugeni wako utakuwa mkubwa kushinda huo leo. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umemsindikisha ndugu huyu kama labda huelewi kwa nini naenda, lakini leo tumepata jinsi tumekuja. Kuna wengine nao kule kando wanatupangia mazuri makubwa makubwa, na hata mengine kama haya ambayo ndugu anataka kupitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hatujapotesha jambo lolote, kwa sababu wengine tunaenda kutoka hapa na tukienda kuinuliwa, wengine tunaenda kutoka hapa tukibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamekuja leo kututembelea. Juzi kuna deputy OCS alikuwa anatupigia simu tukiwa na askofu, alikuja tu hapa wakati wa Krismasi. Yeye aliona anakuja kulinda usalama, lakini saa hizi baada ya maombi kama haya ni OCS ana kituo chake, anatualika kule Machakos, tuende kule. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akakuja kulinda usalama, lakini Mungu akamuongezea cheo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaja hapa akasema, mimi sasa nimekwisha. Sema kwisha. Nilikuwa naamka saa 1 asubuhi, nilikuwa namkuta hapa. Ni mtu mkubwa sana. Akasema mimi kwisha, sababu wenzangu kazini hawanitaki. Baadaye tena tulimkuta hapa na akaambia askofu, unipeleke mpaka kazini. Sasa wale wote walikuwa wanitaki wamepigwa matransfer, mimi ndio nimebaki na mimi ndio kusema. Ambia mwenzako mimi ndio tabaki kusema. Yes, Mungu amekuleta hapo uombewe ili mahali unarudi ubaki wewe ndio kusema.
Kusema.
Ubaki wewe ndio mbariki.
Barikiwe.
So sisi wote hapa, wakati ndugu atakuwa anabarikiwa, hata nyinyi kwa ndani ya roho yako ukitaka kubarikiwa utabarikiwa. Sio hamjasindikiza ndugu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So akipata mafuta, hata wewe pata mafuta. Wewe jaribu tu, ukiona kama ni sadaka anatoa na uko nayo tena wewe toa. Basi utapata daraja, labda yale alipata daraja wewe upitie ufike hapa, alafu uweze kubarikiwa. Asante sana. Tasonga nyuma kidogo tu. Alafu nitabadilisha kidogo, ndugu kuje pande hii. Alafu pia ndugu Misiga utarudi pande. Wewe mwenyewe ushike. Mama atoe ya mama. Ya mama.
Nataka nieleweke kwamba ibada hii ni ya mavazi. Wataanza kufanya kazi, lakini mambo ya ndoa tumeiahirisha mpaka wakati fulani kwa mambo ambayo ni technical. Kwa hiyo watafanya kazi hiyo, halafu watakuja baadaye kwa maombi ya kuombea mambo ya ndoa. Amen.
Mama peana kwanza. Alafu mama peana kweli.
Haijafungua vizuri. Leta gani? Fungua. Tena hujafungua vizuri. Haijafunika vizuri. Nitafunga, wacha tu. Baba, nakushukuru kwa sababu mfalme Bwana, zidi kuwa nasi, ubariki mavazi haya kwa jina la Kristo Mungu wetu.
Amen.
Amen. Leo imewashinda. Yeni basi. Yeni nyumbani.
Kama anuonge chuka yake.
Bye. Nataka mafuta alafu maombi ndio pamoja watu wote.
Piga magoti mahali. Adam, piga magoti.
Simameni tu. Kuja kupiga magoti. Simameni.
Simama. Basi wale wengine wote mtaa mafuta mkuje.
Kama nataka mafuta kuja ni
Mtaa mafuta mkuje.
Utasonga tu nyuma.
Songa tu nyuma kidogo. Piga tu kuja na
Ukiwa mgonjwa unaweza kwa hiyo mafuta kidogo
Piga tu. Hapo nasikia kuna mahali unaumwa, chukue mafuta una
unasugua hapo, sugua mahali ambapo kama ni kwa mguu weka hiyo joto kidogo mahali hapo unaugua.
mafuta kitambaa mahali wataweka mafuta. Kuna kofia.
Ni Mfalme Bwana, mavazi ambayo ameombewa hapa na kutoka kwamba amepewa avae. Bwana anapovaa na kufanya kazi yako, utakuwa Mungu wake, na Mungu wa Israeli ukaweze kumtembeza anapoingia kwa nyumba na kuondoka. Boma lake libarikiwe, mke wake abarikiwe, familia abarikiwe, na kanisa na marafiki zake pia wabarikiwe. Naomba nikiamini ya kwamba ambaye aina mbalimbali na magonjwa na kataa kwa jina la Yesu kushindwa. Kristo kasimamisha wanapoondoka hapo kuelekea nyumbani, ajali barabarani ziweze kushindwa. Ubariki na wainue wale ambao wanahitaji wainuliwe siku ya leo. Baba, waondolee mizigo ya mioyo yao, ukawape neema na ukawape ushindi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele. Sasa tuende kwa picha pale nje.
Pale sio sadaka.
Bado tunataka tusalamie.
Oh, okay, sawa. Thank you.
Tusalamie.